Sifa zizuri nikasema Jalali kiburi. Sifa zizuri
Ni vazi lake Manani,
Manani yeye amelihubiri kwa kitabu Qurani na sunna zake amini.
Tukumbukeni awali stori zao maulama,
Wameueleza ukweli wa wale walotangulia.
Tukumbukeni awali stori zao maulama, Firauni mbabe alivyojiona, Mola kamjalia uzima daima, ndipo akaamua kumkufuru Mola. Hicho ni kiburi kilichomlaza kwenye jahannama bila kuelewa. Kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema, turudie kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema. Pia Abu Jeheli na yeye Umayya, matusi kejeli vyote kwa pamoja, walimtupia Mtume heshima, wote kwa pamoja walijikutia kwenye jahannama bila kuelewa. Kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema, turudie kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema. Tunasimamia kwa kuyakemea maovu jamia katika dunia, katu tusikae kama Bin Saluli, nasi tukifata walojifanyia, ghadhabu za Mola tutajipatia. Kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema, turudie kwa wetu Mola tumuombe msamaha mwema.
Sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Tunawahimiza yale ya jalia.
Sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende Fahari twende kuingia.
Sifa ya jalia alotuambia,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Na waliopita walijionea,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Kuwa kawaida sifa kuivaa,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Mwisho kwa Rabuka waliangamia,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Na moto ulowaka waliahidiwa,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Kuwa watatupwa hawatotolewa,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Nasi twaomba Rabuka kutujalia,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Pepo lotukuka twende kuingia,
sote tulokiri mema ya jalia, pepo za fahari twende kuingia.
Taubatan nasuha,
taubatan nasuha, taubatan nasuha, tumesharudi kwako Mola.
Haya, taubatan